Leo tuko hapa kusimama in solidarity na kiongozi wenu Bwana Ngware, na tunashikiliana na yeye kuambia watu kwamba hii mpango ya kudevolve impeachment ikome. Waliimpeach kiongozi yetu Rigathi, sasa wameanza kuingia kwa makaunti kuimpeach wale viongozi wengine wetu wako huko. Tunawaambia hivi, hata sisi tunawangojea wakati wao unakuja. Wamuimpeach Ngware, na sisi ikifika 2027 wote tunapeleka wapi? Nyumbani. Mnakubaliana na mimi? Ikifika kuanzia hii county wote wakuwe ni one, wakuwe ni watu wa one. Simujibu vizuri, wakuwe watu wa one. Asante. Sasa mimi kwa majina naitwa Geoffrey Gitau Mwangi, aspiring governor 2027. Na tumesema governor hapa ni one, ni one. Asante sana.
Watu wa Molo hamjambo? Muriega. Mimi kama vile nilivyowaambia, mimi majina naitwa Karanja Wambui wa Mariamu, mtoto ya single mother. Mimi nimekuja hapa kwa sababu kama nilivyowaambia, mimi ndiye Secretary General wa MCAs hawa. Na wakati nimesikia kwamba Ngware ati sasa Ngware atakuwa impeached kwa sababu ya vile alisema, nikaona hapo hapo hakuna Yesu. Na bahali hakuna Yesu tunasema shetani. Kwa hivyo mimi wakati hata nimeangalia hiyo mambo ya impeachment, ati anaambiwa ati sijui ati aliongea. Si kila mtu yuko na uhuru wa kuongea. Na kama mtu yuko na uhuru wa kuongea, kwa nini ukiongea unakosa uhuru baada ya kuongea? Kwa hivyo mimi nimekuja na nimeambia Ngware tutasimama na wewe. Na tumesema ya kwamba hii mambo ya impeachment ikome. Leo ningere ni vibaya wa Kikuyu wana impeach Mkikuyu mwenzao, na wale watu wengine they don't impeach theirs. Hizi tunaambiwa sa sa sa, unauma hata kabla hujui umbwa ni ya nani. Leo hiyo sasa ndio tunasema hii mambo ifanye nini? Kwa hivyo Ngware, mimi nimeona hizo grounds na sijui kama hizo grounds zinaweza simama. Kwa hivyo wewe kaa ngangari, alafu nayo kanisa ikuombee. Kanisa ikikuombea si ni hivyo?
Kwa majina ni Samuel Karanga, tuko hapa in solidarity na Ngware, na mkikuwa hapo nataka mujiulize ni kwa nini Ngware anakuwa impeached. Si yeye anapelekaga dawa hospitali, si yeye ako na scandal ya War Memorial. Wale wenye wako na hizo scandals zote hawakui impeached. Ule mwenye anakuwa impeached ni ule mtu mwenye anasikiza ground na mwenye anasikiza Wanjiku. So tushikane mikono kabisa, tusiruhusu watu wetu wakandamizwe. Hayo tu.
Harambee!
One term.
Kutoka kwa governor, kutoka president.
One term. One term.
Wacha niwaambie wananchi wa Molo, kuna kitu mnataka kunyang'anywa kwa mikono yenu. Chakula ikiwa kwa mdomo yenu mnataka kutolewa. Na ya chakula hiyo ni Ngware. Murenda gutunywo irio ciĩ kanua kanyu na nĩ mwahetwo mũkĩhenagĩrĩrio nĩ tondũ Susan na mũrũme nĩ tũkonia twa Ruto. Nĩ mũranyita hau? Na tũtiretigira kuga ũguo, menda gũtũkora na nyamũ icio maratũkora nacio nĩ magũtũkora. No na ithuĩ nĩ tũnogete nĩ tondũ mũndũ ũrĩa waria agabuatwo akĩragwo nĩ ekũimpeachwo. Nĩguo? Nĩ tũgwĩtĩkĩra? Nĩ tũgwĩtĩkĩra? Nĩ mambe matũcokerie War Memorial na macoke macokie mĩgũnda ĩrĩa maiyĩte magĩakaga manyũmba manene ma ngoroba. Nĩguo? No matige gũtũrutĩra andũ aitũ thĩinĩ wa itĩ ciao. Ĩtiguo? Ũguo andũ a Moro mũnyitĩrĩre mũndũ na mũmũhoere mũno nĩgetha andũ arĩa mũndũ ũcio aratwara motion ũcio amenye nĩ one, nĩ one, nĩ tondũ ahetwo 200,000 akamwendia inyuĩ. 200,000 no mume 200,000, no mume 200,000. Ũguo andũ acio mahetwo mbeca, tũbeca tũu tũnini nĩ ũndũ wa nda ciao, nĩ tondũ twekĩrire andũ marenda nda ciao. No arĩa othe me DCP nĩ gũtua matuĩte itua atĩ matikwendia rithathi wao irio cia nda. Nĩguo? Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, MCA wothe ũkũvoti Ngware aume, mũndũ ũcio 2027 out, na Ngai amũrathime.
Na twĩ haha kũnyitanĩra na Ngware, na tũrenda kũũria atongoria aitũ ma MCA aitũ a Nakuru matige kũhũthĩrwo kwenda kũ impeach mũtongoria witũ, matige kũhũthĩrwo ũru, tondũ gaka tiko kahinda ga kũhũthĩrwo ũru. Gaka nĩko kahinda ga kũrora mbere na kwenda gwĩkĩra ũtongoria ũrĩa wĩna bata. Ngware mahĩtia make tu marĩa arekire nĩ kwĩra arũgamĩrĩri a magoti matige kuongerera mwananchi wa kawaida magoti.
Ndigwĩciria mũndũ ũrathikĩrĩria ũrĩa andũ marauga acoke auge nĩ agĩrĩirwo kũhutio, ona agĩrĩirwo nĩ gũtũgĩrio mũno. Koguo tũrahoya ma MCA marĩa me county mwa impeach Ngware ona inyuĩ 2027 tũmwetereire ũũ, ona inyuĩ tũkamũinũkia rũcinĩ.
Nikisema DCP mnasema sikiza wa Kenya. DCP, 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 Harambee. Nikisema harambee mnasema one time. Harambee. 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 Susan Kihika. Susan Kihika. MCAs wanataka kutoa Ngware. MCAs ambao wanataka kutoa Ngware. Tunasema hivi, sisi kama youth, hiyo siku ambayo wanataka kwenda kutable hiyo impeachment ya Ngware, sisi tutakuwa kwa hiyo gate. Wakiweza kutoa Ngware, sisi tutakuwa kwa hiyo gate na watajua kwenye wataenda. Sisi hatuwezi kuongezea mambo ya taxes. Vijana wetu, si tumewambia kuna kijana walijinyonga, si ndio? Mnataka kuendelea vijana wenu bado waendelea kujinyonga? Si mnasikia mataxes mnaongezewa? Mbunge wenu anaenda kusema aje hii mambo ya mkate inaleta diabetes. Mnataka kuambia hizo vitu tena? Mnataka kuambia hizo vitu tena? Tunasema we want a new government, we want a devolved government. Yote hii mambo ya impeachment iishe na ishe kabisa. Mbarikiwe sana.
Njĩtagwo Janet wa Oyunge na niko hapa kuongea kwa niaba ya wamama. Sisi tulichagua mama kama gavana wetu, si ndio? Lakini huyu mama wetu na sisi wamama tunapendana, huwa hatupigani. Lakini huyu mama wenye tulichagua, kitu yenye tumegundua ni kwamba hajali wamama wenzake. Bora yeye ako na pesa yake ya kuenda ughaibuni, kuenda kujifungulia huko. Hapa Molo kuna kesi ilikuwa Molo Sub County Hospital yenye mama aliachwa na hizo vitu zinatumika katika wakati wa uzazi. PGH tuko na msichana mdogo wa 28 years alifariki kwa sababu hakuhudumiwa kwa wakati unafaa. Na hapa kwingine tuko na gavana anasema hawezi onwa na daktari wa hapa Nakuru, lazima aende wapi? United States. Sasa nataka tufanye hivi, 2027 tutoe hiyo kazi kutoka kwake, arudi USA mahali hataonekana na mtu yeyote, aweze kufanya malezi yake huko bila kushurutishwa na mtu yeyote. Jambo ingine ni sisi watu wa Molo tuko na shida mingi, na hii kaunti mzima tuko na shida mingi sana. Kwa hivyo MCAs wa hii kaunti wasituletee story ya impeachment. Ngware impeachment yake Mheshimiwa Ngware sio priority saa hii. Na kama wako serious na mambo ya impeachment, tunataka watuondolee huyo mama anaitwa Susan Kihika juu ameshindwa kazi yake. Wakimaliza huyo ndio tuambie impeachment ingine. Jambo la mwisho ni sisi watu wa Molo ni tuko jamii zote hapa, kuna Wakisii, kuna Wajaluo, tuko na Wakikuyu na sisi wote ni ma cousins. Semeni sisi wote ni ma cousins. Na hapo mbele lazima tuendelee kusikiza wananchi, na chama yenye tunafaa kuingia ni DCP. Tusikize Rigathi Gachagua anatuambia nini juu huyo haezi tupotosha. Na kwa kumalizia nasema hivi, tuangalie viongozi ambao wanaweza tusaidia. Kama hapa tuko na Geoffrey Gitau Mwangi wenye alikuwa na Linda Mama yenye ilisaidia wamama wengi, hata wengine wako hapa ni beneficiary. Huyo ndio mtu tunafaa kuangalia wakati ukifika. Asanteni sana.
Tuko na rafiki yangu Mheshimiwa Makana. Mmesikia Mheshimiwa Makana Wakisii? Mko ndani ya nyumba? Wakisii? Wairire? Mko ndani? Mwana nimemletea kijana yenu ya Nakuru West. Mmekaribisha yeye? Haya, huyu ni rafiki yangu anasimama kiti cha ubunge kule Nakuru West. Na wakati alisikia ile mambo ambayo ninapitia, akasema ni lazima atembee na mimi. Kwa hivyo nikupatie nafasi uweze kusalimia watu ya Molo.
Asanti sana Bishop Samuel, our incoming Governor Mwangi, waheshimiwa waliopo hapa, Wanabiashara wakiongozwa na Simba na washirika wa hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Robinas Makana, Allies Jembe Mpya. Bishop, I want to thank you for today's sermon. It has left most of us enriched, encouraged, and motivated, especially the current situation. This is the way we need to move together. Tuweke Mwenyezi Mungu mbele kila wakati. There is a word known as push. The meaning of this word, it means that pray until something happens. Kwa hivyo sisi wote tuko katika hii safari ya maisha, na leo niko na furaha Bishop kushiriki kusikiza neno lako katika kanisa lako na washiriki wako katika hii siku ya leo, na najua haitakuwa mwanzo ama mwisho. Nitazidi kushirikiana nyinyi na nitazidi kuja kushiriki katika neno la Bwana. Sina mengi ya kuyanena, mengi tutayanena pale nje. Mungu aweze kuwabariki. Asanti. Kwa majina naitwa Robinas Makana, aspirant from Nakuru Town West, Allies Jembe Mpya. Leo niko hapa in solidarity with my brother Deputy Speaker Ngware. I want to ask the members of County Assembly of Nakuru, don't be used to fulfill the personal vendetta of a certain person by impeaching your colleague. This is a journey. Unastahili kujiuliza, after this, after you have done this, what next? Utakuwa umefaidika kivipi? Utakuwa wapi? Utakuwa umefanikiwa kiaje kwa kumuondoa ndugu yako kwa County Assembly? Kwa hivyo tunasema wakati huu tusimame kidede, na sisi wote tutasimama pamoja kwa hii safari. Wakisii ni wangapi wako hapa? Mbuyamore mwenzi? Mbuyamore kabisa? Ngobasaba motenene no mwana omino Ngware. Tenenanere kabisa esabari yeye egekogera mubwasa gwancha this intervention ekoru n'abantu bagotumeka. Asante sana.